Mpendwa mtazamaji, mbele yako ni Baba Paroko wa Parokia ya Bukama, Padri Cleophas Adeck, ambaye anakwenda kuzungumzia mafanikio aliyonayo katika parokia ya Bukama. Moja ya mafanikio anayoelezea ni pamoja na ufunuo wa Mama Bikira Maria kupitia mtoto Unice. Na hapa tutatuelezea kwa kina historia fupi ya mtoto Unice baada ya kutokewa na Mama Bikira Maria. Karibu uwe nami hadi mwisho wa kipindi hiki.
Ni mafunuo ambayo bado ni kama miujiza, lakini ni matukufu kwetu. Mafunuo ya Bikira Maria kwa mtoto Unice ni fumbo kubwa ambao hatuwezi kuisemea kwa haraka haraka kwa sababu bado tunasubiri huyu mtoto afikie umri wa kuweza kusema mwenyewe, lakini kwa yale ambayo pia ameshasema yanatudhihirishia na kutuaminisha kwamba tukio hili, fumbo hili, muujiza huu ni wa kimungu. Jambo la kwanza kabisa, alipofunuliwa huyu mtoto usiku huo, kesho yake wazazi wake wakamleta padi, kuna kitu kimetokea pale nyumbani, tokea huyu mtoto, tunaomba uende pale. Sasa nikasema kama mlitokea, hata kama nikienda simuoni, mimi nitamuonaje? Kaenda nyumbani, kesho yake akarudi tena, amemtokea tena na ujumbe aliyomletea, anaomba watu wasali, watu watubu dhambi. Anaomba nichote maji diaba tatu, hayo maji huyu mtoto ayaguse, niyabariki kwa chumvi, alafu niyaweke, yasema niyaweke uwanjani pale, watu waje wachote, waweze kunywa na kupona, wagonjwa wote wapone. Ujumbe wa pili, watu waungame, watu wametenda dhambi, watu waungame dhambi zao. Ujumbe wa tatu ambaye alileta baadaye, Mama Bikira Maria anaomba, ananiomba mimi padri nimjenge. Mama Bikira Maria anaomba umjengee goroto. Ndio akaenda akampeleka baba yake mpaka mlimani, akaenda akachagua jiwe huko akaleta, kaniambia jiwe hili liweke kanisani siku tatu. Nikaliweka kanisani siku tatu. Baadaye akaja asubuhi na mama yake na baba yake, tukachukua jiwe lile, akanionyesha chimba hapa. Nikachimba hapo, nilikuwa na kamwiba hapo, nikachimba hapo, nikaweka jiwe hilo. Mama anaomba goroto lake liwe hapa. Basi ndio hapo sasa watu wakaanza kusikia fununu la kutokea na watu wakaanza kuja. Walipoanza kuja watu, wanakuja watu, na kweli wale waliokuwa wanakuja katika kutafuta tiba hii, waliokuwa na imani walikuwa wanapona. Na maji hayo, wakati huo huyu mtoto alikuwa anatoa huduma hapa hapa kanisani. Maji hayo kwa nagusa na yabariki na yatumie tena kwa kuwaombea watu humo ndani. Watu wengine walikuwa na mizimu wanaanguka. Waliletwa hata vichaa ambao walikuwa ni vichaa kweli. Wengine wamefungwa na mnyororo, wengine wanafungwa na kamba na vitenge wanafungwa. Lakini wanaomba, naombea, tunaombea hapo, wanakunywa maji, tunamwagia maji kwa masaa. Wengine walikuwa wanashinda kanisani, wanapona. Wanapona.
Kwa hiyo unachotaka kutuaminisha Father ni kwamba matokeo ya mtoto huyu hayana fungamano lolote la nguvu za giza.
Mimi kwa upande wangu naamini labda kwa nguvu za kibinadamu inaweza kuvuruga neema hizo, lakini mimi kilichotokea ambayo pia imeniaminisha, kuna huyu mfadhili aliyetusaidia kujenga goroto hili. Alikuja hapa na binti yake na mtoto wake akisukumwa kwenye nini? Kwenye wheelchair, akisukumwa. Amemaliza hapa siku 6 akisali humo ndani. Yeye na binti yake na kijana wake na mume wake walimleta watu 6 wanashinda humo kanisani.
Sisi padri hatutaki sehemu ya kulala. Huyu mama baada ya siku 6 akatoka hapa akaenda kule. Alipomaliza siku 8 usiku anaota kwamba ananyanyuliwa kwenda chooni. Anaona mama anamnyanyua kwenda chooni. Kanyaga chini, kunyanyuka kaenda chooni. Hakumuona yule tena mama, akatembea mwenyewe kwenda chooni, akajisaidia, ndiye akaanza kupiga kelele, nimepona. Alikuja akatoa ushuhuda. Na ametoa milioni 23 kujenga hii goroto hii. Mtu kweli kama ukuona miujiza ukupona, huwezi kutoa milioni 23 kujenga hii goroto. Haya, kuna kijana mwingine pia ambaye alikuja hapa na mke wake na mama yake. Ni wakili yuko Dodoma. Wakili. Amekuja hapa kwa maombi hayo, naye mama yake amepona. Alipopona yeye akaahidi kwamba padri, mimi zawadi ambayo nitafanya nitaleta nini? Sanamu ya Bikira Maria. Hiyo sanamu nayo hapa imetoka Roma. Sasa hayo yote mtu kujitolea milioni karibu 5, milioni 5 kununua sanamu hiyo na kuisafisha toka Roma mpaka hapa. Uponyaji, watu wanatoa shukurani.
Kwa hiyo Father, unachotuambia ni kwamba miujiza inayotolewa na au maji yanayotolewa kwa kubarikiwa na mtoto Unice, watu wasiyabeze au wasiyadharau kwamba hayana uponyaji.
Yeye habariki, yeye anaombea. Anayebariki ni padri.
Na ndivyo alivyoelekezwa na Mama Bikira Maria.
Ndivyo alivyoelekezwa na Mama Bikira Maria.
Lakini sasa mwanzoni ulikuwa anaombea, wewe unabariki. Na sasa hivi wametoka katika eneo letu la kanisa, wamejenga groto eneo lao la nyumbani. Je, huduma hiyo ya kubariki maji hayo bado unaendelea nayo?
Kwa wengine wanaenda huko wanaleta maji. Lakini kwa Waislamu wote wengine wao wakisha nani wanaishia. Sasa hiyo pia imetokana katika nini? Mtafaruku wa kiuchumi. Wa kuona kwamba sasa tutakufa maskini, lazima sasa tuchukue nini? Baraka tuliopewa na Mungu ya uchumi wetu. Kwa hivyo wao watu wanaenda kule wanakusanya shilingi 3,000 kila mtu. Lakini sisi kanisa, fumbo hili si hata la wazazi, fumbo hili ni la huyu mtoto. Na ndio maana sisi katika kanisa, mimi kama padri, wala hata sioni kwamba kuna kikwazo wala nini, kwa sababu huyu mtoto ndiye tunategemea, kama alivyosema kwamba kuna ujumbe mmoja ambao bado anasubiri kutupatia.
Kwa umri wake anasema bado kuna ujumbe ambao
Ambaye atatupatia parokia, atatupatia sisi. Kuna ujumbe ambao bado sasa tunasubiri Mungu atakapomjalia kufikia umri huo wa kutoa ujumbe wake.
wakati anatokewa na Mama Bikira Maria, Unice tunaambiwa alikuwa na umri wa miaka 2 na sasa amefikia umri wa kwenda shule. Hebu tueleze ni nini unachokiona kigeni au cha kukushangaza wewe kama padri juu ya mtoto huyo anapoanza mwaka wake wa masomo?
Nilipofungua shule juzi, yeye amekuja kwamba amekuja kusoma.
Alikuja mwenyewe,
Alikuja mwenyewe kwamba anataka kusoma na mimi ndio nimsomeshe, nimnunulie nguo asome. Sasa nikamwambia mimi sikuongea nawe, asema wewe ingia darasani. Baadaye nikaita mama yake na baba yake, vipi huyu mtoto amekuja kusoma, mnasema nini? Kiba yake mnayo, hasa nyinyi mnasema nini? Unice akaja pale, alipoona tunaongea na baba yake na mama yake, akaja kama mimi sitaki pesa zao, hizo pesa sitaki, ni pesa mbaya. Nataka unisomeshe na pesa yako na Mungu atakujalia. Na mimi nikaamua kupokea kwa sababu sijui kinachotokea, kitakachotokea mbeleni.
ukizingatia pia umri wa mtoto mwenyewe.
Kutambua kwamba pesa hizi ambao zilikuja kwa ajili ya kanisa, alisema hizi ni pesa za kanisa, sasa zinatumika kwa maisha mabaya. Kwa hivyo ndiyo hivyo.
Na je, wazazi hao wanapokea sakramenti?
Mama anapokea, lakini baba apokei kwa sababu ana wanawake wawili zaidi.
Unadhani kwa nini? Kwa hiyo kwa mujibu wa kanisa amejitoa katika mapokeo.
Taratibu za masakramenti.
Ana wanawake wawili zaidi.
Labda kama kanisa mmewahi kukaa naye mkazungumza naye juu ya wanawake hawa alionao, na je, amewapata baada ya mtoto kutokewa au alikuwa nao hapo nyuma?
Katika swala la Unice, jimbo lilitoa taratibu za kufanya mchakato wa kuchunguza mafunuo haya. Udekano uliteuliwa kusimamia kufanya utafiti wa tukio hili, ndiyo unaendelea mpaka sasa hivi. Swala ulilouliza ya wake wenza kwa huyu ni ulevi wa hela, hela hizi ambazo amezipata, ingawaje labda alikuwa na tabia yake ya wanawake, lakini baada ya kupata hela hasa wakaanza vita katika familia yao, basi na tabia ya mama kama inavyosemekana.
Kuna athari zozote zilizojitokeza baada ya wao kuhamia huko?
Kiujumla hakuna athari iliyotokea kwa sababu msingi wa imani au wa tukio hili au fumbo hili la Bikira Maria, huyu mtoto alishapewa na kaleta ujumbe wa Bikira Maria kutaka kujengewa sehemu ya sala, na ndio maana huyu mtoto akatumwa na Bikira Maria, akaonyeshwa jiwe hilo lililokuwa huko, akaleta jiwe hilo, akaonyesha sehemu ya kujenga goroto, tukalijenga goroto. Sasa ndio tuna sehemu kwa ujumbe wa Bikira, tumekamilisha wito wa Mama Bikira Maria, sehemu ya sala ambayo ndio faida kubwa kiroho, kimwili na kiakili.
Nimemuuliza swali kwa nini wameamua kujenga groto nyingine kule na kuweka sanamu ya Mama Bikira Maria. Akasema wakati mtoto anaoteshwa alipelekwa mlimani akamwonyesha kwamba hapa ndipo tulipopiga magoti na Mama Bikira Maria wakati ananitokea, na hili jiwe ndio linatakiwa lichukuliwe, likawa limechukuliwa na kuletwa hapa. Kumbe Mama Bikira Maria akawa ameagiza kwamba lijengwe groto ya mawe. Je, ni kweli mlikeuka maagizo ya Mama Bikira Maria mkajenga groto ya tofali?
Hayo hakuambiwa mtu wala sisi hatukuambiwa, tusinge kengeuka wito huo, lakini sisi tumejenga. Baada ya kujenga na kumaliza, sasa ndio wakaja na mbinu hiyo kwamba sasa Bikira Maria amesema tujenge goroto kule nyumbani ya mawe, hapa pamekosewa.
Na kuna malalamishi kwamba lile jiwe kwa maelekezo aliyokuwa amepewa mtoto ilikuwa ni kwamba lisichimbwe, lisifunikwe chini, bali lijengwe na liwekwe sehemu ya wazi ambapo kila mtu anayefika pale analigusa kwa ajili ya uponyaji. Ni kweli mlikeuka mkaamua kulifunika?
Hapana, sisi hayo pia tukuambiwa, sawa, na asingetuambia kwamba chimba hapa, chimba hapa, weka jiwe hili hapa. Tukachimba pale, tukafunika jiwe kwamba hapa ndio sehemu ya kujenga nini, goroto. Sasa hayo mengine nasikia tu baadaye, baada ya kumaliza kujenga goroto. Na lengo lao ilikuwa kwamba tubomoe hili goroto, jiwe ile tulipasue, tuligawane, sehemu tupeleke kule, sehemu ibaki hapa, kwa sababu nguvu za uponyaji, nguvu za Bikira ziko hapa. Naona
Kwa sababu kwa maelezo yao wanasema wameshakuja kutoa ushauri kwamba waje watoe hili jiwe walipeleke kule ambapo pamejengwa kwa mawe, lakini kama padri hujawahi kutoa ushirikiano wowote
na haitatokea kwa sababu sisi tuliambiwa tujenge goroto wapi?
kanisani.
Kwenye jiwe hapa kanisani. Tendo hili kanisani, sio kwenye mji wa mtu, na kwenye mji wa mtu haujengi goroto. Inaweza kujenga goroto kama kumbukumbu na nini, lakini kama ndio wao wanasema kwamba walishauriwa na watu waliokuwa wanakuja kwenye tiba, watu waliotoka huko sijui Ujerumani wapi, kwamba hapa ndio ingefaa kujenga kwa sababu Bikira Maria ametokea wapi? Hapa. Na pale walikuwa wanaanza kuchimba udongo nini, udongo ule alipokanyaga pale, watu walichimba udongo kwenda kutumia kama dawa ya uponyaji. Wakasahau nguvu zile za uponyaji. Sasa wametumia artificial. Na wakuambiwa kwamba wachote nini? Udongo ule ndio uende utibu, uende kutibu. Maji ndio tiba.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa. Bila shaka umepata kufahamu mengi yanayohusu mtoto Unice na ufunuo wa Mama Bikira Maria. Bila shaka Baba Paroko amejibu maswali hayo na mengi umepata kujifunza kupitia simulizi ya Baba Paroko. Asante kwa kuwa nami.